Naam, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Matangazo haya ni ya Duniani Leo na mpisha Kenneth Bwire kutuarifu yaliyojiri katika habari mbalimbali ulimwenguni.
Waziri katika serikali ya Madagascar amenusurika kifo kwa kuogelea kwa muda wa saa 12 kufuatia ajali ya helikopta. Akizungumza kwa uchovu mwingi, waziri wa shughuli za polisi Serge Gele amesema kwamba muda wake wa kufa haujafika. Afisa mwingine wa usalama aliyekuwa naye kwenye ndege hiyo amenusurika. Maafisa hao walikuwa wanasafiri kutathmini uharibifu uliotokea kufuatia ajali ya meli kaskazini mashariki mwa nchi hiyo, ambapo idadi ya watu waliofariki imefikia 64 na wengine 20 hawajulikani walipo. Meli hiyo ya kubeba mizigo ilikuwa imebeba abiria kinyume cha sheria na ilikuwa imebeba uzito mwingi kuzidi kiasi. Karibu kiasi cha dola bilioni 100 zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya kusaidia biashara na watu waliopoteza kazi kutokana na janga la virusi vya korona nchini Marekani zimeibwa. Makadirio ya kiasi hicho cha pesa ni kulingana na taarifa za maafisa wa ujasusi na takwimu za Wizara ya Kazi na Usimamizi wa Biashara Ndogondogo. Taarifa hiyo ni kulingana na msimamizi wa idara ya kitaifa ya kurejesha mali zilizopotea kwa njia ya ulaghai wakati wa majanga, Roy Dawson. Maafisa hawakujumulisha kesi za ulaghai kuhusiana na janga la korona ambazo tayari zimefikishwa mahakamani na Wizara ya Haki. Kesi nyingi zinatokana na ulaghai wa watu kudai mafao kwa vile hawana ajira. Wizara ya Kazi imeripoti kwamba karibu dola bilioni 87 huenda zililipwa kimakosa kwa watu waliodai kwamba hawakuwa na ajira, idadi kubwa ya madai hayo yakiwa ya ulaghai. Ofisi ya Rais wa Nigeria imesema kwamba darzeni ya watu wameuawa katika mapigano kati ya wakulima na wafugaji katika jimbo la Nasarawa katikati mwa nchi hiyo. Katika taarifa, ofisi ya Rais Muhammadu Buhari imesema kwamba wakulima 45 wameuawa katika mapigano hayo yaliyoanza Ijumaa. Watu wengine kadhaa wamejeruhiwa. Buhari ameelezea masikitiko makubwa kutokana na mauaji hayo na kusema kwamba serikali itahakikisha kwamba wahusika wanashtakiwa. Polisi katika sehemu hiyo wamesema kwamba mapigano yalianza pale wafugaji kutoka jamii ya Fulani waliposhambulia vijiji vinavyokaliwa na watu wa jamii ya Tiv baada ya kifo cha mtu mmoja kutoka kwenye jamii yao, wakidai kwamba kimesababishwa na wakulima. Msemaji wa polisi wa Nasarawa, Rahman Nansela, amesema kwamba wanajeshi wametumwa sehemu hiyo kurejesha hali ya utulivu na kuwakamata wahusika. Na mtu mmoja amefariki na wengine 70 hawajulikani walipo kufuatia maporomoko ya ardhi katika mgodi wa madini ya Jade kaskazini mwa Myanmar. Shughuli za uokoaji zinaendelea. Idadi kubwa ya watu waliokuwa kwenye mgodi huo wanaaminika kuwa wachimba madini wasiokuwa na vibali. Maporomoko ya ardhi yalitokea katika eneo la Hpakant, jimbo la Kachin, leo Jumatano. Maporomoko ya ardhi yanaaminika kusababishwa na udongo uliokuwa umemwagwa sehemu hiyo. Watu wengine 10 hawajulikani walipo baada ya kutokea maporomoko ya ardhi siku kadhaa zilizopita katika sehemu ya kuchimba madini Hpakant.